Nchi itakuwa na changamoto, lakini itavuka. Tunaweza tukamsikiliza Mungu ukaliokoa taifa. Wakati watu wanaongea mambo mengi, wewe anguka kwenye miguu ya Mungu. Na unapokwenda kwenye miguu ya Mungu, usiwe na watu ndani, uwe na Mungu ndani. Watu wakiongelea siasa huko na wao wako huko. Wakiongelea alafu wamegawanywa, kila mtu yuko upande huu, mwingine yuko upande huu, mwingine yuko upande huu, mwingine yuko upande huu. Unapokwenda kwa Mungu umejaa mwanasiasa fulani, umejaa huyu mwanasiasa fulani, Mungu hawezi kujibu. Maana tayari unamwelekeza Mungu, msaidie huyu, huyu mfanye hivi, huyu mfanye hivi. Kanisa limeitiwa kuombea taifa, kuombea nchi, kuombea viongozi walioko. Hata kama hawakupendezi, lazima uombee. Hata kama wataki, wamepewa mamlaka na Mungu anawatambua na nchi zote zinawatambua, wewe waombee. Swala la kufanya mapinduzi ni Mungu mwenyewe atahukumu. Ukishindwa hiyo, nataka nikwambie, ukishindwa wewe, Mungu hatakuwa upande wako. Na Biblia inanifundisha juu ya kanisa. Sema juu ya kanisa. Kazi ya kuhani ni kitu gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 5 anasema, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Manake huyu mtu hayuko upande wenu wala hayuko upande wa nani? Wa Mungu. Yeye yuko katikati, ametengwa, amepakwa mafuta. Kazi yake ni nini? Mbona hachanganyiki na watu huku wala hakai kwa Mungu huko, yuko hapa. Kazi yake ni kumsikia Mungu. Mungu anamuongozaje juu ya nchi? Mungu anamuongozaje juu ya neno lake? Mungu anamuongozaje juu ya watu wake? Yeye analeta message, anawapa watu. Anachukua kutoka kwa watu, anampa Mungu. Akimpa Mungu, Mungu naye anarudisha majibu kuwapa watu. Amesimama kati ya ninyi na Mungu. Kwa hiyo kanisa, hakikisha unapoiombea nchi, moyo wako usiwe na mtu ndani.